Inasema njia ya kumwona Mungu duniani na mbinguni ni njia iliyofanya wengine wamuone, wala sio njia wa Pentekoste waliosema tutamuona. Unajua kilichofanyika, walichofanya wazungu, waliharibu uwezo wa Mpentekoste kufikiri na kutenda aliyotakiwa kutenda. Wakamwambia kila utakachohitaji atafanya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Wapentekoste sio mmoja wa watu wanaotafuta mimi nilitakiwa nifanye nini. Wao yote wanamwachia Mungu. Wakifunga ili wakamkabidhi Mungu fadhaa zao, wakamkabidhi Mungu maumivu yao, wakamkabidhi Mungu uhitaji wao. Aisema ombeni nanyi mtapewa, tena ombeni lolote. Maana ya kuomba lolote ingekuwa ni hiyo, ungekuwa unatembelea chini na madara hayo kwa pakata pakata, si ungeshaomba gari? Omba lolote. Kasome Yohana kule mwisho, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndipo Mungu hutenda. Yawe mapenzi ya nani? Manake na mtoto yoyote anayeomba akiwa ametekeleza alichotakiwa kutekeleza, mtoto haombi muda mrefu, na anaweza hata asiombe, anavyotokea tu, baba, najua unatakiwa, unastahili 1, 2, 3. Mwisho wa siku hata akiingia kwenye maombi ni shukrani tu. Wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba, umetenda pale, umetenda pale, umenishika mkono pale, umeniwezesha pale, umenisaidia pale. Wewe ni baba. Anasema na kweli wewe ni mwanangu, kwa sababu kila ninachotaka ukatende unakwenda kukitenda on target. Haleluya. Unajua tunaita tu neno maombi ni kwa sababu ndio jina tulikuta na tunaelewa kirahisi. Lakini kwa mtoto kabisa unayekuwa hatuombi kwa Mungu. Sikia. Mtoto unayekuwa na kutembea kwenye njia za Mungu kabisa haombi kwa Mungu. Anaona vitu vitatu tu anavyovifanya. Moja, kushukuru. Moja, kushukuru. Au mtoto, hata mtoto wako anayetenda yote unayotegemea atende, haombi kitu. Akija anatoa hoja, yani kutoa ripoti, anatoa hoja ya kwamba baba, nimetenda 1, 2, 3 kwa msaada wako, kwa maelekezo yako, kwa mwongozo wako. Baba, asante kwa kunisaidia kutekeleza 1, 2, 3. Amen. Jambo la pili, akisha shukuru ni kusifu. Wewe kweli ni baba. Wewe kweli ni baba. Yaani, niliwahi kuwa na baba sio kama wewe. Niliwahi kuwa na watu ninaowategemea sio kama wewe. Wewe ni baba. Jambo la tatu, mtoto anayetenda anayotekeleza hutoa hoja. Hutoa hoja. Hutoa ushauri. Hutoa ushauri kwa Mungu. Sasa baba, kile tumefanya hivi na hivi, unaonaje tukafanya na hivi na hivi? Nasema yako mikononi mwako, kwa sababu una akili. Kafanye kama uonavyo vyema. Hiyo ni level ya kina Daudi. Mungu anasema sikuwahi kumwagiza kuhani yoyote anijengee hema ya kukutania, wala nabii yoyote sikuwahi kumwagiza, sikuwahi kumwagiza, na hakutenda dhambi. Kuto kujenga nyumba ya hema ya watu kukutana wamwite Mungu humo, hakutenda dhambi nabii yoyote, kuhani yoyote.
Lakini Daudi, umewaza wewe ujenge hekalu ili watu wangu wakutane humo, ufalme wako utakaa milele. Sababu wewe sio mtoto unayetambaa siku zote, wewe ni mtoto unayetoa hoja. Bwana anamwambia mtu wa Mungu, anasema Bwana, naomba kibali nimjenge baba yangu hekalu ama hema ambayo watu wote watakapopata tatizo lolote wakiingia humo wakutane naye. Daudi, sikumwagiza mtu mimi haya. Na hakuna ambaye hakufanya alitenda dhambi, ila wewe umefanya yaliyo moyoni mwako. Unaona kina Musa, Mungu anamwambia Musa, mimi hawa naangamiza wote, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Anasema ukiwaangamiza wote kutakuwa watu watasema uliwatoa Misri ili uje uwaue jangwani. Mungu, kama hautakwenda na sisi kwa sababu nataka kutuangamiza, basi mahali hapa hatutoki. Mungu anarudi anasema, hey Musa, samahani, nitaenda na wewe. Nitaenda na wewe. Sababu wewe ni mpole kuliko wanadamu wote na ni mwaminifu katika njia zangu zote. Mungu ni njia. Hapa tumekuja kutafuta njia bora na rahisi ya kuishi. Wanadamu hawaokoki kwa sababu njia ya kuishi ni ngumu, ndipo wanaona zile njia zingine za hapa na pale zinawasaidia kirahisi. Yesu asifiwe. Sasa sijawashambulia wa kiroho, mnisamehe. Haoni cha kiroho kokota hiyo, akiona tunavyoishi haoni tunaishi kiroho. Sema tu njia za Mungu ni kwazo kuziishi na pia ni kwazo kuzihubiri. Mimi tu kukuletea habari, mimi nitahubiri njia ya Mungu tu, sio njia ya Kipentekoste. Mimi si mchi Mungu ambaye unamcha faida yako utaikuta mbinguni. Siimbi hapa na kurukaruka, faida nitaikuta mbinguni. Sihubiri haya, faida nitaikuta mbinguni. Kila ninalotenda, maana ya kutenda kwangu inaanza kuonekana ninavyoendelea na baada ya muda mfupi. Na watu wengine wanaanza kutamani kutenda ninavyotenda, sio kwa kuona uzuri wa ninavyotenda, bali kwa kupenda matokeo yanayotokea. Na ni moja kati ya mtu ambaye pengine nimetengeneza kizazi chenye maana na heshima kubwa. Ni wachache lakini wana mshindo mkubwa. Na ni moja mtu mtakayetengeneza watu wenye mshindo kuliko unaofikiria. Haleluya. Nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, Yesu, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, uhakika nawe, Yesu, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, Jehova, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, nina uhakika na wewe. Haleluya. Nikigeuka nyuma Ulivyonitetea, ulivyonipigania Bwana, unavyonitunza, unavyonilinda, wewe Baba, wewe Yahweh, nina uhakika na wewe, Yahweh, Yahweh. Baba, nina uhakika na wewe Jehova, wewe Baba, haleluya, ulivyoniponya, ulivyonitunza, ulivyonisaidia, imefanya niwe na uhakika. Kuna wakati Jehova nilitegemea magari, nilitegemea mali, lakini Bwana niliteketezwa, vidonda vya tumbo, kichwa kuuma Baba, kukosa usingizi, yalikuwa ni maisha yangu. Ndio maana naungana na Daudi, anasema hao wanataja magari, wale wanataja farasi, lakini yeye atataja jina lako. Ninakutaja Baba, nikigeuka na kuangalia mshahara wake Bwana, na uhakika, nina uhakika nawe Jehova, wewe Baba, unavyookoa, unavyoponya, unavyotakasa, niwapo njiani, nilalapo, tembeapo, Baba, nina uhakika nawe Jehova Shama. Nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe Baba, nina uhakika nawe, nina uhakika nawe, wewe Yahweh, Baba, nina uhakika nawe.